Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo mami?
Poa.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Ehe.
Ulitutumia ujumbe ukasema kwamba ungependa kufunguka, ni zamu yako leo, tuambie mami.
Sasa ilikuwa 2020.
Yeah.
2020.
Nilikuwa na miaka 15.
2020 ulikuwa na miaka 15, ehe.
Na nilikuwa nimeingia form 1.
Yeah.
Alafu corona ikatokea, nikaenda home.
Yeah.
Sasa kwa hiyo corona nikakutana na kijana mwingine alikuwa ametoka Nairobi.
Yeah.
Na alikuwa ameniambia ako university.
We haukuwa na uhakika?
Sikuwa na hakika, lakini alikuwa anaonekana ni mtu amesoma.
Yeah.
Sasa akanidanganya tukawa marafiki.
Yeah.
Akanipatia mimba.
Ukiwa na miaka 15 akakupachika ujauzito.
Akanipatia mimba.
Urafiki wenu ulidumu kwa muda gani kabla hajakupa mimba? Ama mlijuana tu hivi na mkaanza kusoma katiba na ukapata mimba?
Sasa ilikuwa hiyo 2020, akanikatia mwezi moja, sikukubali.
Yeah.
Ikakuwa miezi miwili nikamkubali.
Yeah.
Tulikaa tu kama mamiezi tu.
Yeah.
Sasa venye alinipatia mimba akarudi Nairobi akaniwacha.
Yeah.
Sasa mama na baba wakauza mahindi kwa nyumba. Wakaenda wakanitoa mimba, mtoto alikuwa amekuwa mkubwa.
Ulienda ukawaambia wazazi wako kwamba umepata ujauzito ama walijuaje?
Ni mama alikaa akanishuku. Sasa akawa ananiulizia, nikamuelezea ukweli. Wakaenda wakanitoa, huyo mtoto alikuwa mkubwa.
Ukitolewa mimba ulikuwa na mimba ya miezi mingapi mami?
Sijui, juu sikujua nilishika hiyo mimba lini, lakini waliniambia iko kama imeingia miezi 7 hivi.
Wakakutoa mimba ya mtoto miezi 7.
Mtoto alikuwa hajakufa, imagine. Mtoto bado sijui alikuwa anatafuna nini.
Wakampeleka wapi mtoto?
Wakamtupa kwa choo.
Ai. Oh my goodness.
Hii mimba ulitolewa wapi? Kwa nyumba, hospitalini?
Walinipeleka kwa daktari.
Yeah.
Wakaniambia ananitibu, akaniingiza dawa huko kwa sehemu yangu ya siri.
Waliweka tembe kwenye sehemu za siri.
Walikuweka tembe.
Mimi sasa nikashindwa kutembea, nikaambia mam nimeshindwa kutembea.
Yeah.
Akaita dadi wakanibeba.
Yeah.
Hiyo siku niliumwa usiku, nilikuwa naona tu kaburi, nilikuwa naona tu kaa nakufa.
Yeah.
Juu nilikuwa nimebleed, siwezi kutembea.
Oh.
Sasa huyo daktari wakamwita, akakuja asubuhi, akaniongeza tembe na maji.
Maji ya uchungu yale ya kuinduce labor.
Hapana, ilikuwa anasema maji imeisha kwa mwili.
Ulikuwa dehydrated.
Sasa ndio nikasikia kwenda kwa toilet,
Yeah.
Mtoto akatoka.
ndio mtoto akatoka, mtoto mzuri, mtoto mvulana.
Oh my goodness. We.
Alafu huyo mwenye alinipatia nikimpigia simu ananiambia weta huyo mtoto urudi usome.
Hebu nikuulize, walipomtoa mtoto wako alilia?
Hakulia, lakini alikuwa mtoto mzuri tena hajakufa, sijui alikuwa anakula nini, lakini wakamtupa kwa choo.
Wazazi wako mama na baba walishirikiana wakamtupa mtoto kwa choo.
Ai, maskini.
Ni daktari alipea mam glove, alafu akamwambia sasa mtupe.
Yeah.
Ai maskini.
Na babako pia alikuwa anajua chenye kinafanyika.
Baba alikuwa kwa nyumba na alikuwa amekuwa mkali, ananiambia nikilia tu ataniua.
Sasa mtoto wa miezi 7 akatupwa kwa choo.
Sasa nikaanza kutibiwa.
Na huu mtoto alitupwa kwa choo chenu cha nyumbani.
Nyumbani kwetu.
Mpaka that was 2020.
Hata nikienda kwa hiyo toilet nalia, nasikia tu nimeenda juu ya mtoto wangu.
Ukienda kwa choo unatokwa na machozi, majonzi, unahisi kama unakunyaa kwa juu ya mtoto wako.
Eh,
Na mami na dadi wanasemaje wao?
sasa after hapo si ilikuwa inafaa turudi shule 2021.
Yeah.
Sasa baba hakunilipia school fees juu alisema nilimkosea. Sasa nikawa nikienda shule nafukuzwa fee.
Yeah.
Sasa mi nikachoka juu hata uniform sikuwa nayo, socks nilikuwa na pea moja, unatoka shule unaosha, unavaa baridi, unaenda shule.
So baba kakutelekeza.
Na mama yeye alikuwa anasemaje wakati baba anakutelekeza? Mama naye alikuwa anasemaje yeye?
Sasa mama yeye hakukuwa na pesa. Na yeye pia alikuwa anasema sasa vumilia tu juu mimi sina pesa.
Yeah.
Ndio nikapata mvulana, ikabidi niolewe.
Sasa uliacha shule?
Sasa niliacha shule juu ilikuwa kila siku nafukuzwa school fees, niko kwa njia naenda nyumbani.
Na baba anakataa hawezi kukulipia karo kwa sababu ulipata ujauzito.
Na nilikuwa nikifika nyumbani ananiambia toa uniform uniendee maji nioshe pikipiki.
Na sababu yao ya kukutoa mimba ilikuwa ni kwamba uendelee na masomo.
Ati hawataki aibu.
Oh, hawataki aibu. So ukapata mwanaume ukaolewa.
Nikaolewa na mwanaume.
So haukumaliza kusoma?
Niliingia tu mpaka form 2 nikawacha juu sasa nilifika mahali nikawa napata E kwa sababu sasa sikui shule kila siku.
Na sasa hii bado uko kwenye hii ndoa?
Sasa venye niliingia kwa ndoa 2022 nikiwa na 16, nikiwa inaingia 17.
Yeah.
Nikawa tunakaa mzuri, nikapata mtoto mmoja sasa mvulana.
Na huyu mwenye uliingia naye kwa ndoa si yule mwanaume wa kwanza, huyu ni mwanaume mwingine tofauti.
Si huyo wa kwanza, huyu ni mwingine.
Ukapata mtoto wako wa kwanza, ehe.
Sasa shida inatokea. Huyo mwanaume nilikaa na yeye mwenye alinioa. Sasa anafanya kazi ya boma tu, yaani hana kielimu. Sasa nilikuwa naomba tu kama naweza anza biashara yangu.
Mami, kabla tujafika kwa biashara, huyu mwanaume ambaye uko naye sasa hivi anafanya nini?
Yeye anakaa kwa boma ya mtu.
Yeye ni shamba boy.
Sasa hata ana pesa.
Analipwa
Analipwa shilingi 4,000
kwa mwezi.
Kwa mwezi, lakini hajawahi nitesa.
Oh, anakupenda.
Ananiambia tu ananipenda.
Na wewe unampenda.
Na wewe unampenda.
Nampenda kwa sababu sijakuwa na mwanaume mwingine, ni yeye wa pili. Ni huyo wa kwanza tu mwenye aliniharibia usichana na akanipatia mimba.
Na huyu ambaye uko naye sasa hivi unasema hii ndoa ni ndoa ya miaka 2, sio?
Sasa saizi ndio nimeingiza miaka 19.
Oh, yeah.
Na niko na mtoto mmoja sasa ameingia mwaka mmoja.
Na mamako mzazi labda mnaongea naye?
Naongeanga tu na yeye.
Yeah.
Hata aniongeleshi kwa furaha juu sasa anasema mimi sina pesa.
Kwa hivyo kwa kifupi mami ni kwamba wazazi wako hawana upendo na wewe tena.
Hawana upendo. Sasa mimi naona tu maisha yangu ni mimi tu nijisaidie. Ndo nilikuwa nimepewa nyumba na mtu. Akaniambia kama usiuza biashara yako, utafute pesa, sitakulipisha hii nyumba.
Amekupa nyumba penye unaweza fanya biashara.
Ni mtu tu alikuwa amejenga plot. Sasa akanipatia room moja. Akaniambia uko na mtoto hivi karibuni ataanza kusoma, sikue kama wewe, jisaidie na hapa.
Lakini mumeo ana provide kwa kile kidogo ambacho anapata, ule mshahara wake mdogo ana provide, lakini sio kando na kwamba umesema anakupenda.
Sasa eti anatamani sana nikuwe na kazi yangu, lakini mila na pesa.
Sasa wewe unawazia kufanya biashara aina gani mami?
Cosmetics.
Ulikuwa unataka kuuza cosmetics.
Unataka kuuza Mambo na vipodozi na urembo.
Alafu shida ingine, huyo mtoto hajawahi nitoka kwa akili.
Oh, yule mwenye ulilazimishwa kuavya.
Nikikaa namkumbuka hadi venye anakaa, sijawahi msahau.
Pole mami, pole mami.
Namkumbuka tu mpaka nasikia tata basi nijue.
Usijiue mami, usijiue. Pole, pole sana kwa kile ambacho kilikupata. Pole, pole, pole sana mami. We are very sorry. Usilie mami.
Kwa mtoto mzuri sana, nilitamani tu hata wasimtupe.
Pole, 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 pole mami. Tunaelewa machungu ambayo uliyapitia ambayo bado uko nayo na ulilazimishwa na mamako na baba mzazi. Tutajaribu kama Maisha Jioni, tutajaribu kama Maisha Jioni tuone ni kivipi unaweza pata mtaji ili uanzishe biashara.
Alafu nilikuwa nataka tu na ushauri maybe venye nitasahau mtoto wangu.
Tutakutafutia mshauri mami. Tutakutafutia mshauri.
Hiyo tuachie, lakini pia tutajitahidi tuone hata kama unaweza pata pesa kidogo uanzishe hiyo biashara yako.
Alafu mrembo, unaona kile ambacho kilifanyika kilifanyika, na makosa hapa ni wazazi wako because you are a minor, you are 15.
Eh.
Hata ungeweza kufanya uamuzi ukaamua eti unataka kuua huyo mtoto. Kwa hivyo usishinde ukijilaumu kwa sababu it is your parents' fault. Ama wewe ulikuwa unataka kuavya?
Hapana, sasa sikuwa najua mimba wanalea aje, wanapata aje mtoto.
Sasa ulikuwa unajua wakikuweka tembe ni mimba wanakutoa?
Waliniambia wanatibu mtoto.
Sasa si unaona, you are innocent in all this. So what we can do, the best thing we can do ni kukutafutia mtu akuongeleshe so that hiyo guilt una feel, kwa sababu wewe uko guilty sahii, una feel guilt, hiyo guilt una feel ikuondokee, na apart from that uwe na a new beginning.
Sawa mami.
Mtoto wako ndio hutawahi msahau. Let me tell you the truth, you will never forget your child kwa sababu ni mtoto ulibeba. Lakini hiyo hisia ya kwamba unajilaumu, ukikaa unafikiria maskini mtoto wangu, tutakutafutia counselor azungumze na wewe.
Nitashukuru sana sana.
Sawa.
Sawa mami.
Haya, nitashukuru sana sana.
Endelea kuwa na matumaini mumeo anakupenda kwa hali yake hiyo, wewe pia mpende, mshirikiane, mshikane. Mwenyezi Mungu atabariki ndoa yako mami. Shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo.
Sizikwi Nayo. Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.